Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Kiev ni mji ambao unapatikana nchini Ukraine. Mji huu unapitia changamoto kubwa sana kutokana na kile ambacho kinaonekana ni makazi ambayo yamefanywa na jeshi la nchi ya Urusi kwa takriban muda mrefu sasa, yakizidi kufanya mashambulizi na kutengeneza athari kubwa sana ambazo ni za kivita, hasa vifo, lakini pia changamoto za watu kuweza kupoteza makazi yao na kupitia changamoto kubwa ambazo zinafanya waweze kuyakimbia makazi hayo. Lakini Netherlands kupitia kwa waziri wake mkuu ambaye anaitwa Mark iliweza kufika siku ya Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2022 na kuweza kufanya mazungumzo ya kina na Volodymyr Zelensky ambaye ni rais wa nchi ya Ukraine. Lengo la Netherlands kuweza kumtuma mjumbe huyo ambaye anaitwa Mark ambaye ni waziri mkuu ni kuhakikisha kwamba wanazidi kumhakikishia ulinzi wa kivita hasa kutokana na mashambulizi ambayo yanatokea katika taifa zima la Urusi na kuweza kutoa ahadi nono sana ya kwamba watazidi kuweza kuhakikisha kwamba Ukraine haikosi msaada wote ule wa kivita pale ambapo tu hitaji utakapokuwa unazidi kuonekana kwamba unahitajika. Na wamezidi kutoa tahadhari ya kwamba si kwamba wanatarajia kwamba vita itakuja kuisha hivi karibuni, hapana, isipokuwa tu watazidi kuonyesha ushirikiano kutokana na response ambayo Urusi itazidi kuifanya hasa katika taifa zima la Ukraine, yaani iweze kutoka katika mazingira hayo au iweze kuzidi kudumu katika maeneo hayo. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, chanzo cha habari hii ni CNN. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.